Babe, tunaweza enda kwa nyumba tuangalie hii story ya kibebu, majirani wanasikia.
Mimi nimekukataa kwangu. Kitu ya kwanza we ni mchafu. Kitu ya pili hata uinami kuosha vyombo. Manguo mwenyewe najifulia. Kwani mimi ni pacha lama niko na bibi kwa nyumba? Mimi kitu nimeongea saa hii, sikutaki na sikutaki kwangu kabisa kabisa. Ndio nasema hivi, nataka utoke nje, hiyo gate iko wazi.
Kibebu, jaribu tu unielewe.
Siwezi kuelewa kama uchafu iko kwa nyumba yangu, ukipata nyumba yangu ikiwa safi.
Babe, hata ulisikia tu dokta akisema nisiname sana, mbona hutaki kunielewa?
Hata kuosha vyombo, kusimama kwa singi hivi kuosha vyombo ni shida.
Kibebu, sisi nginafanya huko kibebu.
Mimi kitu nataka tu niondokee tu kwa kiroho safi tuende tu.
Babe, hapana
Ujue mahali utaenda uiye na uchafu yako. Juu mimi nimechoka.
babe, tunaweza ongea.
I'm really tired of you.
Babe, tunaweza ongea.
I'm tired. What I'm saying is utoke nje ya hii gate, sawa? Sikutaki.
Babe, nani ataniangalia na huko kutoka wewe unataka kweli?
Mimi sitakujua. Mimi sitakujua.
Babe, ngoja, babe, ngoja basi nikwambie basi.
Mimi sitakuniambia, mimi nataka utoke nje.
Babe, basi ngoja hii story tunaweza ongelea kisita.
Nataka utoke nje. Nimekwambia utoke.
Sina tunataka niende wapi kweli?
Unataka nikubebe?
Hapana, ngoja basi nikwambie aki babe, hapana babe.
Nimekwambia sikutaki kuniambia nini? Sema, usikia Kiswahili?
Hapana, hapana.
Nimekwambia toka.
Aki babe, ngoja.
Bibi washi vyombo kwa nyumba hizi zimejaa kwa nyumba unaniambia wewe ni bibi. Bibi wa aina gani? Hebu sikutaki kwa sikutaki, nimekataa, nimekataa.
Aki babe, hapana kweli.
Nimekwambia sikutaki.
Babe, wacha tuongee maneno hata.
Nimekwambia sikutaki. Acha nikuletee baka yako kama unataka baka. Simama hapa nakuletea baka yako.
Aki kweli hii dunia. Lakini nilikatazwa tu na mamu ya wanaume. Aki sikusikia ningejua hiki kweli. Sasa wanaume kunifukuza na wile tumbo jameni. Aki sasa mimi nitaenda wapi?
Sisi nguo zako ndio ulikuwa unataka. Ndio hizo hizo yaenda kiroho safi. Na sikutaki ukanyage mguu yako kutoka hapo ingie kwa hii nyumba tena.
Aki babe, hapana.
Nimekwambia usijaribu kunifuata fuata tena.
Babe, hapana, aki babe, ngoja.
Mimi baby ni wewe. Si nguo zako ndio hizo.
Babe,
Walai kama nataka kifo, unakufa saa hii.
aki sweetheart, aki kweli babe, aki kweli unataka niende wapi?
Nikuongea hii nyumba tena.
Mimi nitaenda wapi na huku tumbo kweli? Aki nisaidieni ndugu zangu. Aki babe, tunaweza ongea hii story. Aki babe, kweli nikujie. Nisaidieni jameni. Sasa mimi nitaenda wapi? Hata sina fare ya kunifikisha Western. Aki ndugu yangu, naomba usaidizi.
Usaidizi gani unahitaji kutoka kwangu we dada we?
Aki ni huyu bwanangu aki amenifukuza ati mimi ni mchafu sana kwa nyumba.
Sasa unahitaji mimi nikusaidieje we dada?
Ndugu yangu, aki ukinikalia tu kwako nijifungue tu aki nitashukuru.
Nyinyi madada nyie. Nyinyi mnazingua. Wakati hamuna mimba si nyinyi mnazingua tu mnatukataa. Sasa ukija na mimba yani nikusaidieje?
Ah, we nenda tu dada, mimi yani siwezi kusaidiani, nimepinga vinginevyo wewe kasaidia usaidize mbele kule.
Ndugu yangu, lakini hivyo si maisha.
Sasa maisha yapi mimi mumeo wewe kasafiri tu tembeza kiatu uende, mimi sikusaidii, nimekana.
Kweli mtu akiwa na mimba hivi kumbe ni kukataliwa.
Saidia mimi aki jameni, ndugu yangu.
Nikusaidie?
Aki nisaidie tu ndugu yangu, aki kweli.
Shida ni nini?
Shida ni bwanangu.
Bwana yako amefanya hata sasa?
Amenifukuza ati mimi ni mchafu kwa nyumba.
Ukiwa na mimba, hiyo si ni hatia?
Sasa ndugu yangu mimi nitafanyaje kweli?
Tena umepika vumbi, umetoka mbali.
Lakini nimetoka mbali ndugu yangu. Nisaidie tu haki. Lakini nisaidie tu.
Leta kwanza tuende. Twende hivi tuta.
Shukuru.
Ana utu huyu. Mtu nafukuza mimba, mtu akiwa hivi, huyu ni mwanaume mgani huyu?
Hata haki ndugu yangu hata
Mama Libwondo. Mama Libwondo.
Eh?
Tumefika. Mama Libwondo. Kwani uongei?
Kabla ukae chini, nielezee huyu ni nani.
Mama Libwondo, huyu mtu nimemuokota tu pale akilia. Mimi nikaona tu mtu ako na mimba na nasema tu bwanake amfanya aje, amemfukuza. Sasa mimi ningefanya aje jameni? Na niko na roho ya utu ya kusaidia watu.
Baba Libwondo, wewe ni mkora. Hii mimba ni yako.
Sasa ni yangu aje? Nakwambia tu ukweli, muulize mwenyewe ndio huyu.
Wewe msichana, hebu niangalie. Unatoka wapi?
natoka huko Western.
Western wapi?
Huko Shamakhokho.
Anatoka Shamakhokho. Sasa nataka tu ueleze vizuri. Mama Libwondo akisikia, hata mimi unajua hajanielezea hata mimi vizuri. Nataka tu akuelezee tu vizuri venye kumeenda.
Mimi kwa majina naitwa Nakhumicha.
Nakhumicha. Kutoka wa nimenyamaza basi.
Baba Libwondo, nyamaza. Nakhumicha kutoka wapi?
Natoka huko Western pale Shamakhokho. Pale kona mbaya.
Na nikuuliza aje, mama yako anaitwa nani?
Anaitwa Night.
Kai, Night. Huyu si ni kazini yangu.
Wewe pia unatoka kona mbaya.
Kai.
Mama Libwondo, by the way ulisema unatoka kona mbaya.
Si nilikwambia hivyo? Na mlikosana aje na mzee?
Yeye alitoka kazi akaniambia amechoka na mimi.
Ulitoka aje ushago? Ndio ukafika Nairobi.
Ulifika aje huko?
Nilitafuta tu kazi. Nikakuja ndio siku nilipo off nikapatana naye huko kwa barabara. Tukajuana.
Mzee wako ni anafanya kazi gani?
Ni mtu wa bodaboda.
Maikoi.
Oh, kai.
Mzee wa pota. Umemaliza na miezi ngapi? Ama miaka ngapi?
Tumemaliza na yeye miezi 10.
Miezi 10.
Na akakupea mimba.
Hata nimebakisha wiki tu nizae.
Uko na namba ya mama yako?
Alikuwa amenipa namba mpya, hata sina na kuchukua simu.
Mama Libwondo, mimi nakwambianga, unajua mimi nakuanga na roho ya kusaidia. Siwezi acha mtu akiumia.
Sasa Baba Libwondo, kitu utafanya, huyu msichana utampea fare. Juu tuwezi kaa hapa mama wa mimba mbili. So hata mimi niko na mimba, hata yako na mimba, hii itawezekana?
Na sasa fare. Unajua hapa hata kukula ni shida. Sasa fare itatoka wapi?
Ama wewe ndio ulipea mtoto wa kazini yangu mimba.
Hapana.
Baba Libwondo, na kushuku.
Nataka tu yeye mwenyewe atubebe hapa kesho. Atupeleke mpaka kwa huyo mzee wake mahali alikuwa anaishi. Ndio tujue vizuri ukweli wa mambo. Hata wewe mwenyewe ujue ukweli wa mambo.
Sana kuanga tu. Ama anakuanga wapi? Unajua stage yenye anapepea? Sasa hivyo ndio tutafanya Mama Libwondo. Juu yeye ni hatia. Huwezi pea mtoto wa mtu mimba alafu muache ateseke. Huyo mtu nimempata huko analia mpaka nikamuhurumia sana. Huyu. Na imagine mtoto wa sijui unasema ni wa kazini yako.
Ni wakazi.
So unaona tamu inafurutananga. Tamu yenyewe inafurutananga tu hivi hivi.
Na Baba Libwondo, kesho nikibeba msichana nimpeleka huko nijue ni wewe. Nitakuua.
Sasa utaniua aje?
Nitakuua.
Mimi naongeanga tu. Mimi niko holy paite. Wewe ndio nielewangi. Mimi nakuanga holy, nakuanga mtu mzuri sana. Kwanza mimi naongeanga ukweli. Kesho tutaenda. Sasa Mama Libwondo, so mtengenezee tu hata kama ni kachai. Huyu mtu unajua ametembea sana chakula huyu mtu.
Baba Libwondo, uliacha hapa sukari venye ulienda.
Sichaacha lakini hata kama ni uji peke yake ya kunywa.
Unataka niunde mawe?
Sasa acha nitafuta hata kama ni ambao mpikie bwana. Huyu mtu ameteseka bwana.
Leo uone mgeni ndio ujifanye unanunuanga chakula na ununuangi.
Si ni mtoto wa kwenu? Si ni wa kwenu huko Western. Otoyo.
Papa Libwondo.
Ukweli ya?
Ni wewe.
Ukweli ya nilikuwa naenda huko hivi lakini acha nikupeka story.
Kaa hapa, kaa hapa. Papa Libwondo, mimi ndio nimeingia.
Otoyo.
Papa Libwondo.
Nataka unajua? Nataka nikupe kitu mzuri yenye hujawahi ona.
Kitu mzuri Unipe kitu mzuri.
sana. Unajua unakaanga tu hapa peke yako. Sasa nataka kukupea mchumba.
Mimi?
Wewe sasa.
Papa Libwondo. Mimi?
Wewe. Leo nataka kukupea.
Papa Libwondo utaniua.
Unaona? Kuna demu. Ni wa huko kwetu.
Kwenu?
Sasa Ako tu hapa kwangu.
Huko Western. Huko Western.
Lakini hiyo story kanyakia kwanza. Kanyakia kwa?
Na Papa Libwondo umejua nini? Umejua nini? Umejua hata Atwoli. Atwoli alikosana na baba. Sasa Nyanza tu na Western tutafanya handshake.
Si ndio?
Handshake. Papa Libwondo.
Sasa nataka kukupea huyo mtu ukae naye. Unajua mimi si niko na Mama Libwondo.
Najua.
Lakini sasa nyumba yetu ni ndogo. Si eti one bedroom, unaona? Sasa nataka nikupe.
Mimi nyumba ni kubwa, hata kipenda kae kwa sufuria, unakaa kwa kibuyu.
Bas, hapo umeongea sasa.
Nyumba kubwa.
Lakini sasa huyu mtu ako na shida moja. Huyu mtu ako na mimba, nimebaki tu wiki moja sasa.
Papa Libwondo. Papa Libwondo.
Nakusikia vizuri.
Papa Libwondo.
Nakwambia ni mahali safi.
Papa Libwondo. Papa Libwondo.
Sina kusikia Otoyo.